Nina programu hapa ambayo ninaidemonstrate, ni programu ya artificial intelligence. Hii programu ipo kwenye kompyuta. Kwa mfano, kama unataka kufungua kompyuta yako, unataka ufungue YouTube, unataka umsearch Diamond Platnumz, Samia Suluhu Hassan, lakini hauna muda wa kusearch, labda unafanya vitu na vinginevyo. Hii AI mara nyingi ni mfumo ambao unaweza ukaongea nao. Kwa hiyo ni mashine ambayo unaweza ukaongea nayo ukamwambia akusaidie kitu, alafu inakupa kulingana na code ulizoziandika.
Modo hii hapa ni mfano wa traffic light za barabarani, na hii hapa ni mfano wa barabara zetu, ambayo ni hapa ni junction ambayo ni makutano ya barabara nne, ambayo ya mbele, pembeni, pembeni pamoja na nyuma, ambayo hapa hivi kuna hizi taa ambazo tunazoziona. Hizi taa, hii hapa ni kama junction ambayo hii hapa inawaongoza hasa wale wanaotumia vyombo vya moto, ambayo ikiwaka hii nyekundu itawaka ya mbele na ya nyuma, ambayo hii hapa itawastopisha hao wa mbele na wa nyuma, ambayo kushoto na kulia itawaka kijani, ambayo hiyo itawaamrisha hawa kwa ajili ya kuendelea na safari. Baada ya hapo, baada ya muda utakayowekwa kwa ajili ya hizi taa ambazo zimewaka, kuna hizi hapa za njano tunazoziona zitapiga kama dimu kwa ajili ya kuwaruhusu hao waliowashiwa nyekundu, zitaruhusiwa hizi za kijani ili waendelee na safari, na hao waliowashiwa kijani kwa ajili ya kujiandaa kusimama.
Sisi kama team United Republic of Tanzania from First Global Challenge tumeamua kutengeneza kitu kama hichi ili kuweza kuhamasisha wasichana ambao ni wanawake watarajiwa kwamba wanaweza kufanya kama sisi au zaidi ya sisi. Kwa hiyo wasiogope na fursa zipo. Wezeshwa na kufanikishwa, tunaweza kusaidia ma millions of people, kwamba kuna watu wanateseka sana mabarabarani, labda kuweza kuungua na jua kwa sababu wanafanya kazi za barabarani, lakini umradi ukiwezesha, tunaweza tukatengeneza kitu ambacho instead of people wataenda kufanya hicho kitu ambao itawasaidia watu kuweza kutoka katika matatizo tofauti, lakini pia itatumika katika mambo ya industries ambayo itasaidia na itarahisisha bidhaa kuwa kwa.
Na kupata fursa hii kuja hapa na kuonyesha ubunifu wangu imeniinspire sana kama mwanamke na kama msichana. Kwa watu wengine wanasema sayansi ni ngumu, sayansi ni kuhusu tu kemikali na kila kitu. Sayansi sio ngumu, sayansi ni technique tu ambazo unatumia ili upate solution.